Alhamdulillah, leo nina siku moja au siku mbili nimerudi kutoka Maka katika umra. Nimekwenda Aqsa, nimekwenda katika maeneo ya historia, nimekwenda kuyaona. Jumatano iliyopita nilikuwa Urdun au Jordan, kaenda Ashabul Kahfi pale, tukapata adhuhuri na alasr pale katika Masjidul Raqim. Kutoka hapo tukalala Jordan, asubuhi tukaenda Palestine katika mji wa Jerusalem au Yerusalem. Tukaenda Masjidul Aqsa, tumeingia msikitini tukapata sala tano kama kawaida. Tukaenda katika mihrabu Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Tumeingia alhamdulillah bila usumbufu wowote. Tukatoka hapo tukaenda Masjid Buraq ambapo Rasulullah alimfunga Buraq pale. Tukatoka hapo tukaenda Masjid Suleiman ambapo yeye alikuwa amekaa pembeni, akawaamrisha majini wakawa wanajenga ule msikiti pale. Tukatoka hapo tukawa tumekwenda kwenye sehemu ambapo Rasulullah ndipo alipokanyaga na akaruka kwenda mbinguni. Tukawapa maelezo pale, alhamdulillah. Ijumaa tukawa tumeondoka pale kabla salati Ijumaa, tukawa tumerudi zetu hapa Jordan. Tumekwenda Jordan, tumekwenda sehemu moja inaitwa Mu'ta, pale ambapo ilitokea vita mwaka wa 9 wa Hijra. Rasulullah alipeleka barua kwa wafalme kuwalingania katika dini. Wapo ambao waliokubali.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu hapa Khidma TV, utakumbuka Ijumaa iliyopita Sheikh Hashim Rusaganya alitoa khutba, na hiyo ilikuwa Ijumaa ya tarehe 13. Sheikh Hashim Rusaganya alitoa khutba ambayo kwa namna moja ama nyingine, kama ilivyo kawaida waumini wa dini tukufu ya Kiislamu huwa mara nyingi tukiwawekea hapa, kila mmoja anajaribu kutoa mawazo yake na komenti yake. Sheikh Hashim Rusaganya ni mlinganiaji ambaye anatumia usulubu wa aina yake, kwa sababu huwa pepesi jicho, anakupa makavu makavu, na hilo linathibiti katika hutuba, katika darasa, kila ambapo atakuwa amepanda mimbarini ama yupo katika darasa, Sheikh Hashim Rusaganya huwa hana tabia ya kupindisha pindisha. Moja katika mambo ambayo aliyasisitiza sana katika hutuba iliyopita ya Sheikh Hashim Rusaganya, alisisitiza juu ya amani, na watu wengi na hata wewe mwenyewe Sheikh Hashim Rusaganya alidiriki kusema mara zote shekhe anaposimama na kuzungumzia amani, watu wengi huwa wanasema basi shekhe huyu amekula mzigo au amepewa pesa na labda serikali ama na mtu yoyote au na asasi yoyote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analipigia chapuo jambo hili la amani. Lakini yeye mwenyewe anasema hapana, ni jukumu la kila Muislamu kuhakikisha kwamba anahubiri amani ya mahala popote alipo, hususan kwa nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo imebarikiwa tunu ya amani kutoka kwa waasisi wetu wa taifa hili. Na sisi Waislamu tuna haja, tuna himma ya kuzidi kujihimiza, kukumbushana kila siku namna ya kuitunza amani. Sheikh Hashim Rusaganya alitoa hotuba hiyo Ijumaa iliyopita tarehe 13 ya mwezi huu, na moja katika mambo aliyoyasema ni kama nilivyokuambia, aligusia kunako amani, na aliwaambia Waislamu kupitia hotuba ile kwamba mwezi uliopita, yani tarehe 6 ya mwezi huu wa 10, kumradhi, tarehe 6 sio mwezi uliopita, tarehe 6 ya mwezi huu wa 10, kwa maana ya Ijumaa iliyopita kabla ya Ijumaa hizi mbili, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa au Alhamisi iliyopita, alikuwa Palestina na akafika kabisa Masjid Al-Aqsa, msikiti ambao kilikuwa kibla cha Waislamu mwanzoni kabisa kabla ya kibla kuelekezewa Al-Haram, Masjid Al-Haram, Makkah Al-Mukarrama. Na katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, kupitia hadithi sahihi kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tumekatazwa kufanya ziara ya kuelekea msikiti wowote ule duniani isipokuwa misikiti mitatu tu. Nao ni msikiti wa Makka, Masjid al-Haram, msikiti ambao ndani yake kuna Al-Kaaba, na msikiti wa Madinatul Munawwara, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Masjid al-Aqsa, msikiti ambao unapatikana Palestina, msikiti ambao waliswali manabii wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyewaswalisha wakati anaelekea safari yake ya Isra wal Miraj. Sheikh Hashim Rusaganya alisema kwamba kabla ya tarehe 6 ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo alikuwa Palestina ya mwezi huu wa 10, maana yake tarehe 5 siku ya Alhamisi yeye alikuwa Palestina kabla ya vita kuzuka, na akawaambia aliyoyaona kule yamemfanya yeye kama shekhe kuja kuwahimiza Watanzania namna ya kuitunza amani. Watu wengi walijaribu kubeza, kukomenti na kumwambia shekhe, kwa nini usingebaki huko huko na kwa nini uende Palestina Masjid al-Aqsa, yani kuna alaka gani? Na kama nilivyokujuza pale awali kwamba Masjid al-Aqsa ni miongoni mwa misikiti mitatu mitukufu ambayo sisi Waislamu tumeaswa kuifanyia ziara rasmi kabisa. Makka, Masjid al-Haram, Masjid an-Nabawi uliopo Madina, pamoja na Masjid al-Aqsa uliopo Palestina. Sheikh Hashim Rusaganya alikuwa Palestina na Palestina ama Palestina, na akiwa kule alienda na watu pamoja kwa ajili ya ziara, watu ambao walikuwa ni mahujaji, na mwisho wa siku watu hao aliweza kutoka pale kuzunguka nao kwenda Makka, Madina na Umra na nini. Kwa bila shaka kabla ya kuelekea Makka na Madina walianzia kwanza Masjid al-Aqsa Palestina, na kisha wakaelekea kufanya ibada ya Umra. Kama nilivyokuambia mwanzo, watu wengi walibeza na kucomment ya kwamba Sheikh Hashim Rusaganya bwana sio kweli, ukwenda na namna gani. Sasa leo hii tumewaletea video ya Sheikh Hashim Rusaganya akiwa Palestina ndani ya Masjid al-Aqsa, msikiti ambao kwa namna moja ama nyingine Mayahudi ndio chimbuko kubwa kabisa la chuki yao dhidi ya Palestina, na hapa ndio ambapo mara nyingi sana waumini wa Palestina huwa wanasulubiwa na kupigwa na kutezwa nguvu na wakati mwingine kuzuiliwa kabisa kuingia ndani ya msikiti huu. Hii ni video ambayo tunaenda tukaitazame kwa pamoja ikimuonyesha Sheikh Hashim Rusaganya akiwa ndani ya Masjid al-Aqsa Palestina, akiwaonyesha watu ambao walikuwa ni wanaelekea katika ibada ya Umra. Yani yeye kama kiongozi ambaye alikuwa anaongoza msafara wa Umra alikuwa anawaonyesha sasa wale ambao wameambatana naye kwenda kufanya ibada ya Umra namna historia kamili ya Masjid al-Aqsa ilivyo. Kwa wale ambao mlikuwa mmecomment kwenye ile hutuba yake ya Ijumaa iliyopita kwamba ya kumwambia hajaenda, yeye ni mwongo, kama angeenda angebaki huko huko, basi video hii inakuonyesha live kabisa Sheikh Hashim Rusaganya akiwa Palestina kabla ya vuguvugu na sakata hili la umwagaji wa damu kutoka kwa Israel kabla halijaanza. Huyu hapa ni Sheikh Hashim Rusaganya, msikilize na wewe utakuwa na la kusema. Hii ni Khidma TV, endelea kuifuatilia, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment ili wa kwanza kukufikia habari zetu popote ulipo. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 10 2023. Tupo hapa Masjid al-Aqsa na ukitazama kuna lile Kubatu Sakhra ambapo tumemaliza salatu alfajiri ya leo Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 10 2023. Hapa tuliposimama ni eneo la Babu Rahma. Ni Babu Rahma. Hapa ni mkabala eneo hili ambapo ukienda hapo chini kuna makaburi ya masahaba. Kuna sahaba amezikwa hapo Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, na sahaba mwingine wamezikwa hapo. Hawa masahaba Shaddad bin Aus na Ubada bin Samit, Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam kwamba katika Masjidul Aqsa kuna eneo ambalo ni mkabala na Babu Rahma katika milango ya peponi. Sasa Ubada bin Samit Na Shaddad bin Aus walipoyasikia yale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa katika harakati zile za dawa kutembea huku na huku kueneza Uislamu, wao walikuja kuishi huku Falastini. Walipokuja huku wakawa hata kifo kimewakuta huku. Hatimaye walihusia kwamba wazikwe katika eneo la Babu Rahma. Kwa hiyo wamezikwa kwa pale chini mpaka uzunguko kwa kule chini. Nadhani kama mwenyeji wetu atakuwa na nafasi leo kutupeleka, lakini na sasa kutoka kule inaweza ikawa tabu, lakini hili ndilo linaloitwa Babu Rahma. Sawa. Na kuna makaburi mnayaona yapo kule meupe kule, yale ni makaburi ya Mayahudi, ndiko wanazikwa wao. Yale ni makaburi ya Mayahudi. Lakini hapa chini kuna makaburi ya Waislamu mengi sana, ambapo kuna masahaba wawili anaitwa Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu. Tumeelewana vizuri? Basi hiyo ni faida ambayo tulikuwa tunataka kuitoa, ambapo tumekuja leo na M2 Travel. Tumesema leo ni tarehe ngapi? Tarehe 6 mwezi wa 10 2023 na Qubatu Sakhra. Na pale lile ndio limeenea, nadhani mmeliona lile jiwe, sawa, namna lilivyo kuwa liko juu lakini bado liko chini. Kwa hiyo lile wengi wanajua kwamba ile ndio Masjidul Aqsa, lakini kwa sisi ambao tuliofika hapa tumeshathibitisha na kugundua kwamba Masjidul Aqsa iko wapi? Ile pale, ile pale. Na ndio kuna asili ya msikiti wa nani? Wa Suleiman alayhi salam, kama tulivyoonyeshwa, na pale ndio kuna nini? Mihrabu Zakaria alayhi salam. Nadhani inatosha kwa faida inshallah. Mwenyezi Mungu aturejeshe nyumbani salama. Amin.
Watanzania, shi'tum am abaitum, hurritum am lam tuharradu, mmeshawishiwa ama hamkushawishiwa, mmependa hamkupenda, jueni kwamba neema ya Tanzania mnayo, ina amani. Huwezi kujua thamani ya nchi yako, lazima utoke. Kuna maeneo mengine, baadhi ya mikoa Tanzania wanauza chips mpaka saa 8 usiku na wanatia story, wanachati. Ni sababu ya nini? Neema ya amani. Wabongo jueni hilo. Wabongo mna kawaida, kuanzia nyinyi Waislamu na msio kwa Waislamu, mkiambiwa namna hii na shekhe mnasema shekhe akapewa mzigo. Ibilisi mwenyewe analijua hilo. Acheni uzembe wa Tanzania, lindeni amani ya nchi yenu, acheni upuuzi. Asitokee mwanasiasa yoyote akakushawishi. Ingia barabarani, mwambie ingia wewe na mkeo. Kwa nini mnageuzwa nini kunguru? Watu wa Kigoma wanasema kibombobombo. Usio kibombobombo, usio kijoroo. Acha ujinga. Tanzania kuwa smart, achana naye, angaika na shughuli zako za kutafuta riziki. Angalia amani ya nchi yako. Tunasema umeamka, pana amani, pana amani. Juzi natoka airport saa 7 usiku, nashuka na Saudi Airline, napita Kariakoo Uhuru, bado watu wanakata chips wanakula. Ni neema ya amani wa Tanzania. Bado hujaenda maeneo mengine. Ni neema ya amani. Matukio madogo madogo hayakosi. Ni sawasawa na mtu hata kama ana hela lakini hakosi dosari kuwa nazo, hata kama hakuna mwanadamu asiyekuwa na dosari. Lakini Waislamu wenzangu, na kuhamasisheni Waislamu wenzangu, nyinyi mnatakiwa kuwa wa kwanza kusimama na Rasulullah kuangalia amani ya nchi yenu. Mwambie nenda wewe. Manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa inakataza kwenda kinyume na kiongozi wa nchi, inakataza. Hii ndio nakwambieni ukweli na kupeni za uso. Umekasirika hukukasirika, kula ndimu kufili ya bali. Lakini tunahitaji amani katika nchi yetu, tunahitaji utulivu katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu anawajua watu ambao ni wabaya. Mtume akasema mmeamka mna amani. Mtume akasema indahu, ameamka pana amani, halafu ana chakula kila siku, yani sio kila siku, kidogo angalau, sababu hapa msikitini kuna watu wengine tangu asubuhi mpaka saizi hata chai hawajanywa, buku jelo hana. Lakini umeamka buku jelo huna, una amani, unaweza ukaenda katika mishemishe zako. Waarabu wanasema mishwar. Angalia amani ya nchi yako. Mtume akasema ukiwa na mambo haya matatu, Akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiria. Mtu akiwa na neema ya mambo matatu ni kama amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Amani, una afya ya mwili. Vijana wengi hivi sasa wameingia katika show ya gym, Waarabu wanasema liaqa albadania, wanajenga mwili. Sawa, jenga mwili, lakini linda na amani. Amani. Ukihisi hapa wanaharibu amani ya mtu, waambie wamekushinda, achana nao. Akikwambia tukutane pahala, twende pahala fulani, mwambie nenda wewe na familia yako, nendeni mkapigwe vibao. Muislamu, amani. Nayazungumza haya kwa sababu nimeona Palestina jana, ndio nimeamkia nyumbani hapa Bongo. Natoka Palestina, Jerusalem. Kaangalieni wenzenu wanavyoishi. Unatoka Palestina unakuja Jordan. Jordan nchi ya amani tulivu sana sana sana. Unakuja Saudia, nenda nchi za Emirates. Sababu ya nini? Kila mwananchi anajua thamani ya amani, na anayeweza kulinda amani mwananchi kwanza wewe, halafu unamweka Mungu wako mbele. Haki sio kuwa yako, acha. Mambo matatu haya. Umeamka una amani, una afya mwilini, angalau chakula kidogo unacho, basi ni sawasawa na mtu ambaye amepewa dunia.